Aikoradia mamantele dia zoba karabake kentaya liso karadia bakaria mamantetelediko iya garabia mamantolo ni soko ragabaika gantaya. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninakushukuru kwa rehema zako na neema yako. Wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Bwana, hapana Bwana mwingine kama wewe. Umejaa neema na rehema, umejaa upendo na nguvu. Kristo Yesu, ni nani mwingine aliye zaidi yako? Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana upendo wako ni wa vizazi vyote. Rapa karedi de sokata melania naso karadia gabaka maketeredio ai karabababakatete lineso karadia gabaraka mamantaya. Oh Kristo Yesu, ninakushukuru Baba, ninasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu kwetu, e Bwana. Wewe ni Kristo kwetu, Jehova. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Umejaa neema na rehema. Aya, mwazimishe Bwana. Mwambie Kristo Yesu asante. Mwambie Kristo Yesu asante. Mwazimishe Bwana kwa kinywa chako, mwazimishe Bwana kwa maneno yako. Aya, mwazimishe Bwana kwa kinywa chako, mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Aya, mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Kristo Yesu asante, mwambie Baba asante kwa rehema yako na neema yako, kwa upendo wako na huruma zako, maana hapana Mungu mwingine kama wewe. Maana hapana Mungu mwingine zaidi yako. Makeke soko paradi nene sokaradia gababa meleke soka paradia gabano gosetaya aikereke mamaladia gadosata lina kasoko rababageso kontaya iai kama kaparedia gadosa airoko makaka papetete lideso karadia gagabaka mamanteya ikoka sokaradi memeka ragia gagabamantaya. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Baba, ninasema asante kwa pendo lako. Baba, ninasema asante kwa fadhili zako. Wewe ni mwema e Bwana, wewe ni mwema Jehova, wewe ni Mungu Kristo. Hapana Mungu mwingine zaidi yako, hapana Mungu mwingine kama wewe. Baba, umeumba, Baba umeumba, Baba ni wa enzi zote, Baba ni wa rehema zote. Wewe ni Kristo, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Marete keso paradi meledia sakaraka mamate lida zopakarabaya mantaya. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Baba, nasema asante kwa fadhili zako, nasema asante kwa rehema zako. Hapana Mungu mwingine kama wewe, hapana Mungu mwingine zaidi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuheshimu. Baba, ninakuhimidi kwa wema wako na fadhili zako, kwa wema wako na fadhili zako. Ni katika jina la Baba Kristo Yesu aliye hai. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha e Bwana, ule msamaha wa dhambi, ule msamaha wa dhambi. Baba, unirehemu. Baba.
Baba unitakase, Baba unioshe, mimi mwanako e Bwana, nimesogea mbele zako kwa moyo wa toba na rehema. Ninaomba msamaha, ule msamaha wa dhambi, ule msamaha wa dhambi. Baba nisamehe, Baba nirehemu, Baba nitakase, na kila moja moja Bwana aliyeko hewani majira haya, ninaomba rehema juu yake, ninaomba msamaha juu yake. Umsamehe huyo baba, umsamehe huyo mama, umsamehe huyo kijana. Baba samehe Mungu wa rehema, Baba samehe Mungu wa upendo. Riko karata ya mamadito meleta soria dia kama kapatele dia kapaya inkaramaya mamagoseketa retika zobara mama kede ya kotesa aire keke kopatata lineso karadia mamanta. Baba tusamehe nami Jehova Mungu aliye hai, inarika uwepo wako mahali hapa, inarika nguvu zako mahali hapa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Kristo, wewe ni Jehova, wewe ni jemedali wa vita, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa neema. Karibu Jehova mahali hapa, uwepo wako e Baba uende nasi mahali hapa, uwepo wako e Bwana uende nasi leo hii, uende nasi jioni ya leo, uende nasi majira haya. Baba usinyamaze, Baba usinyamaze, sisi ni wanako. Tuko mahali hapa e Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji hekima yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapaka soko teledi maredia kasoko paradia melene kesoko rabaya mataya. Baba wa rehema, Baba wa neema, Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, hapana Mungu mwingine zaidi yako, hapana Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba karibu, utuhudumie e Bwana, utuhudumie Kristo. Ni kwa damu ya mwana kondoo, ni kwa damu ya mwana kondoo, maana hapana mwingine kama Bwana, hapana mwingine kama Kristo, hapana mwingine kama Jehova. Ni kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba uwe nasi Bwana, ninaomba roho ya mafunuo, roho ya maarifa, roho ya uwezo, roho ya hekima, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake zilizokuu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huruma zake. Amekuwa nasi wiki nzima hii, amekuwa nasi kwa namna ya pekee sana. Nimeuona uwepo wa Bwana, nimeziona nguvu za Mungu na utukufu wa Bwana ukiwa nasi. Basi nami nitumie majira haya na wasaa huu nikukaribishe kwenye ibada ya siku ya leo ambayo ni ibada ya kuomba maombi ya umiliki na utawala. Niweze kusi kwamba unaweza ukamkaribisha rafiki yako au jirani yako au ndugu yako kwa kumtumia linki hii au na maombi haya, ili pia naye aweze kujiunga na ibada hii. Kwa hiyo ni kuombe kwa majira haya, unaweza ukaisambaza hiyo audio, hiyo linki kwa watu wengine, ili pia nao waweze kufaidika na ibada hii. Ni ibada nzuri, ni maombi mazuri sana ambayo mimi mwenyewe ninayapenda na yamenisaidia maeneo kadha wa kadha kwenye maisha yangu ya utafutaji na ya huduma. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunajifunza habari za kumiliki na kutawala. Ujumbe wetu mkubwa ni jinsi ya kumiliki na kutawala. Ni jinsi au namna ya kumiliki na kutawala. Radiko sakarabaya mantesoladia radeboko sakaradia mantaya. Yes, ni jinsi ya kumiliki na kutawala. Jinsi ya kumiliki na kutawala ndiyo ujumbe wetu mkubwa na ndiyo shabaha yetu kubwa ya siku ya leo.
Ni mambo ya kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala. Ndiyo. Okay. Nimesema unaweza kukaribisha watu wengine, marafiki zako, ili pia nao wajiunge na ibada hii, na ni swala zuri, ni jambo jema lenye utukufu mbele za Mungu, kukaribisha wengine ili pia nao wajifunze, nao pia wale, nao pia washibishwe na kweli ya Kristo iliyoko mahali hapa. Yes. Okay. Tunajifunza kwa habari ya jinsi ya kumiliki na kutawala. Jinsi ya kumiliki na kutawala. Nikwambie kwamba dunia imejaa tawala na miliki kila eneo. Dunia imejaa tawala na miliki kila eneo. Hakuna eneo la dunia ambalo halijamilikiwa. Hakuna eneo la maisha ambalo halijamilikiwa. Kila eneo lina umiliki wake na utawala wake kwenye dunia hii tuliyo nayo. Haijalishi ni eneo gani la maisha, kila eneo lina umiliki wake na wafalme wake na mabwana na watwana wake. Haleluya. Kwa dunia imejaa umiliki, utawala, na kila eneo la maisha yetu limetawaliwa, limemilikiwa kwa namna moja ama nyingine. Hakuna eneo ambalo ni empty, halina umiliki au utawala, bali maeneo yote yametawaliwa na yanamilikiwa na baadhi ya watu wa falme hizi za duniani. Haleluya. Na anayemiliki na utawala ndiye anayefaidi maisha ya dunia hii. Yeyote anayemiliki eneo, anayemiliki mfumo, anayemiliki kitu, anayemiliki mali ndiye anayefaidi kwenye dunia hii. Hii dunia ina watawala na watawaliwa, inawamilikiwa na wamiliki. Sasa unaweza ukaanza kujiuliza, je, wewe uko miongoni mwa watawala au watawaliwa? Wewe uko miongoni mwa wamiliki au wamilikiwa? Kwa maana hii dunia ina wamiliki na wamilikiwa, ina watawala na watawaliwa, ina watawala na watawaliwa. Katika hayo maeneo unaweza kujiuliza kwamba je, wewe upo eneo gani la hii dunia? Unatawaliwa au unatawala? Na wanadamu ameumbwa kwa kutawala. Mwanadamu ameumbwa ili atawale. Kuna watawaliwa na watawala, lakini mwanadamu ameumbwa ili atawale. Enendeni ulimwenguni mkatawale, mkamiliki. Na ndiyo shabaha ya Mungu kumuumba mwanadamu ili atawale vitu ambavyo viko duniani hapa, vilivyo ardhini, vilivyo kwenye maji na juu ya anga. Mwanadamu alipewa avitawale. Kristo Yesu na asifiwe. Na dunia ina mifumo maalum ya uendeshaji wa dunia hii. Dunia inayo mifumo maalum ya kuendesha dunia, na hiyo mifumo inawamiliki na watawala. Na anayemiliki mfumo au mlengo fulani, jambo fulani, huyo ndiye anakuwa na nguvu zaidi ya yule anayemilikiwa kwenye huo mfumo. Dunia ina mifumo ya uchumi, mifumo ya afya, mifumo ya elimu, mifumo ya siasa, mifumo ya mawasiliano, mitandao ya kijamii, mifumo ya viwanda, uzalishaji. Mifumo hiyo inakuwa inamilikiwa na watu, na yule anayemiliki au kutawala anakuwa na nguvu kuliko mwingine yeyote yule pale. Kwa hiyo kama ungependa upate nguvu duniani, uwe na uwezo mkubwa, umiliki mali, umiliki vitu, unapaswa uwe na nguvu ya utawala. Unapaswa uiachilie ile nguvu ya utawala iliyoumbwa ndani yako ili kwamba iwe hai kwenye maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama unahitaji uvunje rekodi, ufike kiwango fulani hivi cha maisha ya hali ya juu, unapaswa uwe ni mtawala au umiliki baadhi ya vitu. Okay, sasa kuna watawala wa siasa, watawala wa mambo ya dini, mambo ya mawasiliano, mambo ya elimu, mambo ya afya na kadhalika. Unavyoona hivi Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, hizo exercise zinaitwa Snapchat, Telegram, hizo zina watawala wake.
Na watawala mara zote huwa wanakuwa ni mabosi, wanamiliki mali, wanaishi maisha mazuri ya kibujuazi. Okay, mambo yanayoweza kukusaidia kutawala. Nikupe mambo kadhaa hapa ambayo yanaweza kukusaidia ukatawala kwenye maisha. Jambo ambalo linaweza kukusaidia ukatawala. Namba moja ni bidii kwenye eneo lako la kazi. Namba moja ni bidii ulio nayo kwenye kazi zako za kila siku, kwenye eneo lako la wito. Yamkini ni kwenye biashara au kwenye ajira au kwenye elimu, kwenye ndoa, kwenye afya, kihuduma. Ile bidii yako inaweza kufanya ukawa ni mtawala. Misali sura ya 12 mstari wa 24. Misali sura ya 12 mstari wa 24. Anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Sulemani wa Misali anazungumza kwa habari ya mkono wa mtu mwenye bidii. Anasema bidii katika maisha inampatia mtu nafasi ya kumiliki kwenye eneo lake la uzalishaji. Bidii kwenye biashara inampatia mtu amiliki soko la biashara, amiliki wateja, amiliki mifumo ya uzalishaji kwenye hilo eneo ambalo ameashiria bidii yake. Bidii kwenye masomo inampatia mtu kumiliki nafasi nzuri kwenye taaluma yake, kuongoza kwenye hilo eneo lake la taaluma na kuwa zaidi ya wengine wote. Bidii kwenye taasisi inaweza kumpatia mtu nafasi ya uongozi na akamiliki au pia ni mtaalamu kwenye taasisi hiyo aliyo nayo. Mimi ni shahidi kwenye taasisi, nimeona watu wengi wenye bidii wanapewa uongozi, fursa, vyeo vinapanda na baadaye wanakuwa ni wamiliki wa hizo taasisi au hizo fursa. Lakini pia bidii kwenye huduma inaweza ikampatia mtu wito huo akamiliki hilo eneo la huduma yake na akawa ni famous wa hilo eneo, akawa ni mwalimu mkubwa wa Injili au nabii au mtume, kwa sababu amekuwa na bidii kwenye hilo eneo. Kristo Yesu na asifiwe. Kwa bidii ya uzalishaji inawafanya wale waliokuwa ni watumwa wawe ni mabosi. Unanielewa eh? Bidii kwenye biashara, bidii kwenye kazi inakufanya utoke kwenye hali ya utumwa uje kwenye hali ya kuwa ni bwana au mmiliki. Biblia inazungumza kwa habari ya watu ambao walipewa talanta moja, mwingine talanta mbili na mwingine talanta tano. Yule aliyepewa moja, yule aliyepewa tano baadaye alizalisha kwa bidii yake, maarifa yake na nguvu zake, aliweza kuzalisha zikawa talanta 10. Na mwingine aliyepewa mbili, kwa bidii yake, maarifa yake, uwezo wake, nguvu zake, alizalisha akapata talanta zingine mbili, zikawa jumla 4. Yule aliyepewa moja hakuzalisha, alifukia, alinyamaza, alilala, alipumzika, akawa analaumu, analalamika, amejawa lawama, malalamiko. Baadaye ghafla ile aliyokuwa nayo akapokonywa. Lakini sikia kwamba wale ambao walipewa zile tano na mwingine mbili, baadaye walizalisha. Yule ambaye alipewa tano alizalisha zingine tano zikawa 10. Na baadaye yule bosi anasema, vyema mtumishi mwema, ulikuwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwenye madogo, sasa nakupatia miji 10 ukaitawale, ukaimiliki. Hiyo miji ina watu, hiyo miji ina fedha, hiyo miji ina mali, hiyo miji ina ardhi, hiyo miji ina mifumo ya uzalishaji, ina watu, ina nyumba, ina utawala, ina mifugo, ina kila kitu humo ndani, ina ofisi. Hiyo miji, hayo majimbo ukayamiliki na kuyatawala. Kwa nini? Ni vile ambavyo ulikuwa na bidii kwenye machache niliyokupatia. Kwa hiyo bidii ilimpa atoke kwenye hali ya utumwa na kuja kwenye hali ya ubosi na kutawala. Haleluya. Nikwambie kwamba yamkini leo umeajiriwa kwenye hiyo taasisi, yamkini leo unalipwa mshahara, yamkini leo unatumwa, yamkini leo ni mtumwa, umeajiriwa au hauna kazi. Nikwambie kwamba kama umeajiriwa, kama una kazi umepewa, nikwambie ile bidii yako kwenye hiyo kazi inaweza kukufanya wewe uwe ni bosi na wewe uajiri wengine, uache kuwa mtumwa kwa siku nyingi. Watumwa wengi. Kwa hiyo okay, nikwambie kwamba unaweza kuona kwamba kwa hiyo usipokuwa na bidii unabaki kuwa mtumwa, na pengine hata ule utumwa unaweza ukafukuzwa usiwe nao. Sikiliza hapa, yule aliyepewa talanta moja aliifukia, hakuwa na bidii, hakuzalisha, baadaye alifukuzwa kwenye mfumo wa uzalishaji. Kwa hiyo alikosa kazi, alikosa ajira. Ndivyo ilivyo watu wengi, sababu ya uzembe wao, kosa bidii, uvumilivu, uchapakazi, wanafukuzwa kazi. Lakini pia wale ambao walizalisha vizuri waliendelea kuwa chini ya bwana wao, waliendelea kuaminiwa kwenye tawala zingine, miliki zingine, waliacha utumwa, baadaye wakaja kuwa ni wafalme nao wamiliki na watawala wa miji 15 sawasawa na bidii yao jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo bidii yako inakupatia kutawala. Kataa kila aina ya uvivu, kataa vifungo vya uvivu, vya uchovu, vya usingizi. Kubali kuwa bora na bidii kwenye lile ulifanyalo ili ufanikiwe. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa mtu wa kawaida, bali uvuke viwango vingine kwenye hilo ulifanyalo, ili kwamba Bwana atukuzwe, ili pia na wewe uvuke viwango vingine tena kwenye maisha yako ulionayo. Kristo Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo shabaha ya kwanza. Ili umiliki unahitaji bidii, hauhitaji kuwa mvivu, unahitaji bidii kwenye lile ulifanyalo au ulitendalo. Okay. Ili umiliki ndoa yako, umiliki mmeo au mkeo, unahitaji bidii ya kumpenda, bidii ya kumhudumia, bidii ya uvumilivu, bidii ya uchapakazi, Usiache majukumu yako, bidii, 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 ili umiliki huyo mme, ili asimilikiwe na mahawala huko nje. Bidii, bidii, usipooze, usipunguze upendo. Bidii yako itakusaidia ili kwamba uweze kumiliki huyo mke, huyo mme, hiyo ndoa au hiyo taasisi au hiyo huduma, hiyo fursa ulionayo. Okay. Jambo la pili, jinsi ya kumiliki. Namba mbili, ni kupigana vita. Ni kupigana vita, kupigana vita. Hapa ninazungumza habari ya vita ya rohoni na vita ya mwilini. Nasema kwa habari ya vita ya mwilini na ile vita ya rohoni, zote zinaingia kazini ili umiliki baadhi ya maeneo kwenye maisha yako ulionayo. Unachokihitaji kwenye maisha haya, unachokihitaji kipo kwa watu. Kile ambacho unakipigania ukipate, tambua kwamba hakipo empty, kinamilikiwa na watu, kipo mikononi mwa watu. Asa, ili ukipate, unapaswa upambane, uwaondoe hao watu ili wewe ukimiliki kiwe cha kwako. Kristo Yesu na asifiwe. Haijalishi umeahidiwa na Mungu, haijalishi umeambiwa utakipata, haijalishi amekuahidi baba yako au mama au bosi au ndugu au jirani unayemwamini au mke au mme au mpenzi au mchumba, haijalishi amekuahidi yeye, lakini unahitaji Kupambana. Ulichoahidiwa kipo mikononi mwa mtu mwingine. Lazima upambane kiroho, kimwili, ili uweze kumiliki hiyo miliki iwe yako kwenye maisha yako. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 mstari wa 32 na 33. Hesabu ile sura ya 13 mstari wa 32 na 33. Biblia inasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Ninazungumza kwa habari ya wana wa Israeli waliokuwa wameahidiwa na Mungu nchi ya ahadi. Mungu aliwaambia nchi ya ahadi imejawa maziwa na asali, na akasema mnapaswa muipandie, muiendee ili muimiliki. Wana wa Israeli wakiwa chini ya Musa walianza ile safari kuelekea nchi ya ahadi. Walipambana kuondoka mahali pale walipokuwa mara ya kwanza ili kuifikia ahadi yao au miliki yao ambayo Mungu aliwaahidia. Niwaambie kwamba yamkini kuna mahali ambapo umepaota ni sehemu ya hiyo ndoto ulionayo. Yamkini sehemu ya hatima ulionayo umeiona au umeota kwenye maisha yako. Niwaambie kwamba unahitaji utoke ili uweze kuifikia hiyo hatima. Na vile unaanza kutoka sio jambo jepesi. Lazima upambane na mazoea, lazima upambane na kina Sauli, lazima upambane na kina Farao wazuiao usitoke hapo ambapo umekaa muda mrefu, ili uende hatua nyingine, ili umiliki, uende nchi ya ahadi iliyo mbele yako. Lazima uwatoke akina Farao, lazima uvuke mito, mabwawa, milima, mabonde, bahari, majangwa, uyavuke ili uendee hatima yako. Lazima upambane na kina Farao, upambane na bahari, upambane na mawimbi, upambane na milima mbalimbali ili uiendee ile nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ili uiendee, lazima upigane vita ili ufike kwenye hatima yako, umiliki ile ulichonacho, kile ukitarajiacho, kile unakiotea kwenye shabaha yako, yale maono ulionayo, ili uyafikie, uyamiliki, uyavae, ile nyumba, yule mke, yule mme, ile hatima. Lazima upambane kutoka hapo ulipo kuelekea kwenye hatima yako. Kuna vita ya kutoka, kuna vita ya kuacha, kuna vita ya kuacha mazoea. Wana wa Israeli walizoea Misri, walizoea utumwa, walizoea kula nyama, walizoea nyama, masufuria ya nyama na mikate, walizoea kwenye utumwa kiasi kwamba waliona ni gumu kutoka kuelekea ile ahadi yao. Okay, nakwambia kwamba nchi ya ahadi ni nchi ya ahadi, lakini ipo mikononi mwa watu, na watu hawa ni hatari sana, hatari sana. Nchi ya ahadi ipo mikononi mwa Wanefili, wana wa Anaki, majitu makubwa, tishio, hatari kuyakabili. Yesu naye anasema ili kwamba umiliki, ili kwamba upate miliki yako, utawale vile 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 mikononi mwa watu wenye nguvu, unapaswa uwe na nguvu, uwapige, uwanyang'anye, ili uweze kumiliki na kutawala pia na wewe kwenye hizo miliki zao walizo nazo. Ni Marko sura ya 3 mstari wa 27. Marko 3:27 inasema kwamba huwezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Okay, ina maana kuna mtu mwenye nguvu ana nyumba yake, ni mali yake, ni miliki yake. Na wewe unahitaji upate hiyo miliki, na wewe unahitaji upate hiyo nyumba, na wewe unahitaji upate hiyo ajira, upate huyo mke, upate hiyo kazi au wateja. Asa, ili uvipate hivyo, unapaswa uwe na nguvu zaidi yake, uwe na nguvu za kumfunga, uwe na nguvu za kumshinda, uwe na nguvu za kumpokonya, ili pia nawe umiliki. Kwa hiyo mpenzi wangu, nikwambie kwamba ili umiliki lazima uwe na nguvu ya kupokonya, ya kupambana, ya kupigana, ili uweze kumiliki vitu ambavyo vipo kwenye mikono ya watu wengine ambao wanazuia usimiliki. Bwana Yesu na asifiwe. Nakwambia kwamba maisha haya sio lele mama, sio mepesi. Unahitaji uwe na nguvu ili kwamba umiliki mali, umiliki fursa, umiliki baadhi ya vitu, taasisi, baadhi ya ajira, vyeo, baadhi ya mambo, ushawishi fulani, ili uvume hiyo taaluma ulionayo, hicho kipaji, karama, ili umiliki ndoa yako vizuri. Lazima upambane na Wanefili, lazima upambane na wana wa Anaki, lazima umshinde Farao, lazima upambane. Okay, tumalizie Hesabu 21. Hesabu 21 mstari ule wa 24 hadi 25. Hesabu 21 mstari wa 24 hadi wa 25. Reso karabia ntaya masotaya. Leo tuna maombi mazuri sana, maombi mazuri sana. Hesabu 21 24 hadi 25. Biblia inasema hivi: Israeli wakampiga kwa makali ya upanga. Sikiliza. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kumiliki nchi yake tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yakobi mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wa wana wa Amoni ulikuwa una nguvu. Basi Israeli wakaitwaa miji hiyo yote. Israeli wakakaa katika miji yote ya Waamoni, katika Hesboni na miji yake yote. Israeli wakaitwaa miji hiyo yote ya Israeli, wakakaa katika miji yote ya Waamoni, ya Waamori katika Hesboni na miji yake yote. Okay. Hizi ni habari za wana wa Israeli walipokuwa njiani kuelekea nchi yao ya ahadi. Wakiwa njiani wakakutana na kikwazo njiani ambayo ilikuwa ni nchi ya Waamori. Ndipo Musa akamuomba Sihoni mfalme wa Amori ili wapite juu ya nchi yao kuelekea nchi yao ya ahadi, na mfalme Sihoni aliwakatalia. Alisema, hapana, hamwezi kuipitia njia hii kwa sababu hii njia sio yenu. Okay, kwa sababu walitaka kupita na hawa wakawa ni kizuizi kwao, wakaamua kwamba wapigane na Waamori kisha waweze kumiliki hiyo njia na waweze kuipitia. Kwa hiyo mfalme akina Musa wakaamua wapigane na Waamori, wapigane na Sihoni mfalme wa Amori. Walipopigana wakamshinda Sihoni, wakampiga Amori. Na baada ya hapo Biblia inasema wakaimiliki ile miji ya Waamori, wakamiliki ile miji ya Waamori, miji ile mikubwa, miji ya Hesboni na miji ile ya Na miji ile ya Amoni na Heshboni wailimiliki wana wa Israeli baada ya kumpiga Sihoni mfalme aliyetawala na kumiliki. Kwa hiyo ni kwamba ujumbe wetu ni kwamba ni kuwa kuna njia ambazo ungependa uzipitie kuelekea kwenye hatima yako ya maisha yako. Yamkini kuna baadhi ya maeneo ambayo ungependa uyamiliki, ungependa uongoze, ungependa uwe juu zaidi. Yamkini ni huduma, yamkini biashara, au ni siasa, au ni kazi, au ni cheo. Ungependa umiliki, ungependa uwe navyo. Yamkini ni fedha, yamkini ni nyumba, au ni uwanja. Ungependa umiliki, ungependa uwe nao. Yamkini umetumia njia nyingi za amani, haijawezekana. Musa alitumia njia ya amani, haikuwezekana. Baada ya hapo, Musa akaamua aliandae jeshi la wana wa Israeli ili waingie vitani wapambane na Sihoni mfalme wa Waamori. Alipambana naye. Baadaye pia alipigana na Ogu mfalme wa Bashani, alimpiga. Alipompiga walinyang'anya, walichukua yale mateka na kumiliki ile miji yao ambayo ilikuwa chini yao. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, haleluya. Ambacho nahitaji nikwambie hapa ni kwamba kuna njia nyingi ambazo ziko mbele yako, unahitaji uzipitie, lakini njia hizo zimemilikiwa na Waamoni. Njia hizo zipo chini ya Bashani, njia hizo zipo chini ya akina Ogu, ya akina Sihoni, wamezimiliki. Kwa hiyo ili umiliki hiyo ajira, hiyo kazi, hiyo ndoa, hiyo huduma, huyo mume mmiliki, huyo mke, unapaswa upambane na akina Sihoni, upambane na akina Ogu ili utawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu wa historia, nimesoma historia. Miongoni mwa njia ambazo zilikuwa zinasaidia kuinuka kwa himaya, tunasema reason for the rise of empire, zile empire, zile Ghana Empire, Mali Empire, Songhai Empire, zile Forest State, na zile Sudanic State, West Sudan State, zile pale. Kwa hiyo zile because of conquest. Hallelujah. Because of conquest, to conquer, to fight, kupigana hadi mwenye nguvu anatawala. Wanasema survival for fittest, ni kwamba mwenye nguvu ndiye ambaye anatawala. Mpenzi, nikwambie, hii dunia inamilikiwa na wenye nguvu. Hii dunia inamilikiwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio wanaoweza kuteka mji, kuteka biashara, kuteka ndoa yako, hiyo huduma, hiyo kazi, ujana ulionao. Wenye nguvu ndio ambao wanamiliki, ndio ambao wanatawala. Lele mama, wavivu, wapenda usingizi, wasingiziaji hawezi kumiliki. Ni mwenye nguvu aliyeamua asimame, apambane na akina Ogu na akina Bashani na akina Waamori, awapige, ndiye ambaye anaweza kuiendea ahadi yake. Wana wa Israeli ndio waliahidiwa nchi ya ahadi, ndiyo ni nzuri, ina maziwa na asali, lakini ndani yake kuna Wanefili, ndani yake kuna Waanaki, ndani yake kuna majitu makubwa ambayo ni tishio, ambayo ni hatari maishani mwao. Penzi msikilizaji, nikwambie, yamkini kuna sehemu ungependa uanzishe biashara. Ukiangalia mahali hapo kuna watu wenye nguvu wengi, na fedha hauna, mali hauna. Ukiangalia gharama za fremu ni kubwa. Ukiangalia hapo kuna mabosi wakubwa hapo mtaani hapo. Ukiona uanze unaona ni nguvu kubwa kuanza, unaona ni uvivu na unaishia njiani. Yamkini kuna mchumba unaye, kijana yangu, binti yangu, kuna mpenzi umemuona, ungependa uwe naye, lakini kwambie kwa mimi umpate unahitaji nguvu, kupambana, kupigana. Tumepigana vita jamani, hadi unaoa na kuolewa umepiga vita.
Haleluya. Vijana wa kiume niwaambie, ili uoe umevipiga vita michokoo. Unaona, ili umiliki kwamba leo nina mke, nina mme. Rafiki yangu, kuna vita rafiki yangu, kuna vita. Kwa lazima upigane. Yule mke unayemhitaji, kuna mwingine anamhitaji, amempenda, anamhitaji. Yule mme unayemhitaji, kuna mwingine anamhitaji, ameshampenda. Ndio maana wengine hadi wameshaolewa, lakini bado waume zao wananyang'anywa, waume zao wamepokonywa, wake zao wamenyang'anywa. Nini? Kwa nini? Hana nguvu, ni lele mama, haombi, hamiliki, hatawali. Utalia sana, utaomboleza sana, utashtaki sana, lakini ukiamua kusimama kwenye nafasi yako, ukaomba, ukapigana, ukamiliki, watawala. Sasa kuanzia leo ninatawala, ninakamata kila eneo la ndoa yangu, kila eneo la uchumi, hiyo ardhi, hilo anga, nalitawala, namiliki, naachilia damu ya Yesu kila eneo, namiliki, natawala juu ya anga, juu ya anga, mifumo ya uzalishaji, ya uchumi, ya mahali hapa, hii ardhi, hili anga, namiliki, natawala kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na miliki juu ya anga, juu ya ardhi, wachawi, waganga, hizo falme zinaangushwa, na miliki, na miliki kila eneo, haya na miliki, na miliki kila eneo, kila eneo. Kuanzia hapo, mpendwa wangu, lazima umiliki. Haleluya, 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 haleluya. Yamkini kuna eneo linakusumbua. Wengine mmesuswa vyeo, wengine kazi zimeharibiwa. Yamkini unataka umiliki eneo la elimu au eneo la uzalishaji. Penzi wangu, ili umiliki soko, unapaswa upambane, unapaswa upigane. Sio jambo jepesi kuuza, eh? Sio jambo jepesi uwe na wateja. Sio jambo jepesi taasisi yako iwe na wateja. Lazima upambane. Ndiyo maana ulimwengu wa giza wenzenu sio wenzenu, wenyewe kumlazi. Ulimwengu wa giza wenyewe wanaenda kujiandaa, ndugu yangu. Wanatoa kafara, wanatoa fedha, wanatoa mali, wanamwaga damu ili kwamba wamiliki, ili wauze, wanamisukule wengine. Unaona eh? Wanapambana namna hiyo, ni njia yao. Wanaenda kwa waganga, wanabusi ili watawale. Nishawaambia hapo nyuma kwamba kila unayemuona anamiliki, anatawala, anaongoza, maybe ni elimu au ni music au ni michezo au ni huduma au ni uchumi au ni siasa, huyo ana nguvu nyuma yake inayompa kutawala hilo eneo. You can't be president bila nguvu. Huwezi kuwa rais bila kupambana. Huwezi kuwa mbunge bila kupambana. Huwezi kuwa nabii, mtume, mwalimu wa injili, mhubiri mkubwa bila kupambana. Lazima upambane ili umiliki vile unavyovihitaji miongoni mwa watu. Fedha unazovihitaji zipo kwa mikono ya watu. Hicho cheo, hiyo ajira unayohitaji, ajira soma zipo, ila zipo kwenye mikono ya watu. Unapaswa upambane ili uipate, upigane ili uipate. Mimi ni shuhuda, mimi ni shuhuda. Nimewahi pambana, nilimuondoa mtu mwenye nafasi, ni mimi nikaimiliki nafasi hiyo. Sio nilimloga, niliomba. Niliomba, lakini pia nilifanya kazi kwa bidii. Nilipambana, niling'oa mtu mkubwa. Niling'oa mtu mkubwa enzi hizo naajiriwa. Niling'oa watu wakubwa. Wakubwa tu ni wang'oa. Nini? Unaomba, unamiliki. Haleluya. Mimi ni shuhuda. Ni shuhuda. Kuna taasisi fulani ninayo, naiongoza kama mkurugenzi, inafanya vizuri sana. Lakini kilichonisaidia ni maombi ya kumiliki na kutawala. Na miliki kila eneo, kwenye ardhi, kwenye anga, naachilia damu ya Yesu, natoa sadaka, nafanya maombi asubuhi, mchana, jioni, naomba, na miliki, na miliki, na miliki, na miliki. Ghafla Watu wanakuja, wanaongezeka wateja, wanakuja, wanakuja, wanasajiliwa, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Nini? Ninaomba, naingiza bidii, naomba bidii kutawala, kumiliki kwenye ardhi, kwenye anga, kila eneo. Baada ya hapo, lazima mbingu zikushangilie, lazima mbingu na falume ziseme nani huyu sasa amekuja. Lazima zikushangilie na zikupigia makofi. Haleluya, haleluya. Basi ninaomba majira haya tuende tukaombe. Ropa kasora diamantaya radiso karadia mantoya orizo bariaka makoteregi somaragabantaya. Ombi letu ni ombi letu moja, saba ni moja, ni ya kwenda kuomba kutawala. Hoja ya kwanza tumezungumza kwa habari ya bidii. Hoja ya pili tumezungumza kwa habari ya kupigana, ya kupambana, kupigana, kuongeza maarifa, kuongeza hekima, kuongeza elimu, kutumia vizuri muda, nidhamu, unapambana, unapigana, ushawishi mzuri, unapambana ili umiliki hiyo milango na hayo maeneo. Usiogope vita, usikimbie vita. Haya maisha ni vita. Ni wale tu ambao wanaingia vitani ndio ambao wanatangazwa kuwa ni washindi. Ukiogopa vita, hakuna ushindi. Kila aliyeshinda amepambana, kila aliyemiliki amepambana, kila aliyeshinda ubunge, udiwani amepambana, amepigana, ndiyo maana ametangazwa kuwa mshindi. Lazima upigane, upambane, uingie vitani, upigane ili umiliki, ili ni mshindi, ameshinda, ameongoza. Ukitaka uwe mtu wa kawaida, usiwe na bidii, usipambane, uwe wa kawaida. Lakini ukitaka uvunje rekodi, uwe ni wa juu, ufanikiwe, uvunje rekodi, uwe ni wa juu, utajwe. Yaani utajwe, wakianza kwenye majina kwenye wenye elimu, wenye vyeo, wenye biashara, wenye taasisi, wenye shule, wenye hospitali, wenye dispensary, wenye biashara, wewe utajwe kwenye huo mji. Sikubali mimi kuwa chini, lazima nitajwe. Nikiingia mahali mimi lazima nitajwe, lazima nitajwe. They must mention my name. Why? Because of power, because of grace, because of prayer, because of power. Ni nguvu, ni nguvu na maombi, ni kumiliki, ni kutawala, ni kwa kupambana. Ndugu yangu, usikate tamaa, waache tu mimi si we nini, pambana, pigana, ongea kwa hoja, wakusikie, wakuelewe. Haleluya! Usikate tamaa, usiwe goigoi. Ukiingia mahali, mwana wa Mungu, utawale, uongoze. Ukiingia mahali wanachagua viongozi, uwe miongoni mwa viongozi na wewe, eh? Ukiingia mahali kuna fursa, utaje wewe. Ni nguvu ya utawala, ni nguvu ya umiliki, ili kwamba hii dunia ielewe, ijue, ielewe Injili. Muda mwingine inabidi ielewe matendo, umiliki, utawala. Umekaa mahali fulani, umetawala, ni kiongozi, wanakuambia umeokoka, unamjua Mungu, una sandarize mahali hapo, heshima yangu inajengwa na unamiliki mahali hapo, unatawala. Haleluya! Lazima Kristo atawale kwenye kazi zetu, lazima Bwana ajalie utukufu kwenye kazi zetu. Namna hiyo unapaswa uwe na nguvu, unapaswa utumie nguvu ili utawale na kumiliki eneo lako la wito, la huduma. Lazima utawale. Mwana wa Mungu, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Kila eneo ulilopo, ukiajiriwa, ukipewa ajira, ni cheo, ni kazi, umeishi hali mahali fulani, lazima usikubali kutawaliwa, lazima utawale kwa maarifa yako, kwa akili zako, na Roho wa Mungu anakusaidia. Bwana Yesu na asifiwe.
Naomba unifuatishe haya maneno haya. Okay, naomba ufuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na huruma yako. E Bwana, ninasogea mbele yako, naomba toba na rehema kwa kila namna niliyozembea kutawala eneo langu la kazi, eneo langu ni isilo. E Bwana, nipe kutawala, nipe kumiliki, nipe kutawala, nipe kumiliki katika jina la Yesu aliye hai. Ninakataa roho za uvivu, roho za uvivu, roho za usingizi, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho za uvivu, roho za uvivu nazikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nakubali kutoka hapa nilipo kuelekea kwenye hatima yangu, kuelekea kwenye eneo langu katika jina la Yesu. Imeandikwa, mtakuwa vichwa sio mkia, mtatawala hamtatawaliwa. Kuanzia leo ninakiri hiyo nguvu ya kutawala, ninakiri hiyo nguvu ya kutawala kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu, kila eneo nililopo, la uchumi, la kazi, la biashara, la huduma, nakiri leo kutawala, nakiri leo kumiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kila eneo la maisha yangu, kila eneo la biashara, kila eneo la huduma. E Bwana, e Bwana, leo nakiri uwezo, leo nakiri nguvu ya kutawala na kumiliki kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Haya, endelea kuomba. Aya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua maiki, fungua maiki, endelea kuomba. Ni kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai. Nami ninaachilia, e Bwana, e Bwana, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nami leo hii natangaza kumiliki kila eneo, kila eneo ambalo limekaliwa na maadui, na pambana na wapiga na waangusha na waangusha Wanefili, Wanefili, wana wanake, Wanefili na waangusha hawa Amori, hawa Amori, hawa Basani, Wabasani, Wabasani, wanaangushwa, wanaangushwa, wanaangushwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, kili uwezo, kili nguvu. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Bwana Yesu alipokufa alifanya sisi kuwa ni ufalme. Ufalme ni kumiliki, mfalme ni kumiliki. Hiyo nguvu iko kwako, hiyo nguvu iachilie, iachilie, iachilie kwa damu ya Yesu aliye hai. E Bwana Yesu wa rehema, Yesu wa neema, nami e Baba nasimama mahali pangu, nasimama mahali pangu, nasimama mahali pangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Nasimama eneo langu, eneo langu, namiliki, natawala, namiliki, natawala kwa damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rokagaga sosomadada radeke gozosomadaya rapeke sokobalataya erokomalababa solobataya. Achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu. Eneo lako la biashara, kwenye ndoa yako, tawala huyo mme, huyo mke, hiyo biashara, hicho cheo, hiyo nafasi, tawala, tawala. Rapeke sosobadaya ba reke somaradia mabadaya rokangangarabaga solomadaya.
Oh, ni kwa damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, damu ya Yesu aliye hai, damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila eneo, kila eneo la biashara, la kazi, la uchumi, tawala, tawala, miliki, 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 tawala, mwana wa Mungu, usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Endelea kuomba. Bwana Yesu wa rehema, nami Baba inatawala, inatawala hilo eneo, hilo eneo la kazini pangu, kazini pangu. Yesu natawala, inamiliki kila ambaye amelikalia, amelikalia hilo eneo, hilo eneo, aliyelikalia hilo eneo, awe mchawi, awe mganga, Baba, namshinda, namshinda, napigana naye, namshinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami Jehova napambana, napambana, napambana kwa jina la Yesu.
Roho za Babylon, roho za wengine mabovu katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Miliki, tawala hapo ofisini, hapo ofisini, hapo nyumbani, hapo nyumbani, hapo ofisini, hapo ofisini, hapo ofisini, kwenye huduma, tawala, miliki huyo binti, huyo mume wako. Aya, tawala, tawala, miliki, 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 miliki. Ardhi ipo, miliki, enda, panda, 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 kila eneo, panda, panda, nenda, nenda, tembea, tembea, miliki, miliki, kwea, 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 kwea hiyo ardhi, miliki. Hawa Amori, hawa Amori wapige, hawa wana wa Anaki, hawa Anaki, hawa Nefili, rapeke soladia, radiga ngamagasota, wabasani. Aya, miliki, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes.
Hati kumiliki hati za utawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Rakeke sosopatata, rameke soradia, radika magaga sosobata, redika zomaragia mamataya, rakeke sosopata, rediaga zozomadia, rikongo sosopata, rapeke sosobada, redika gagada, rapeke soso. Haya, natawala, na miliki hilo eneo, hilo eneo. Yes, ndio, ndio, ndio. Rakeke sosopata, radia magazozo gobotia, radika zozo mabataya, rake zogorogobatia, areke ngagazozo bagataya, mereti zogorogo baika madaya, ai karamagate, reke sokopata, regiga zozogo bataya, rediso magaladia madaya, ai karamagegezote, rekizo goragababataya, a rekeke sosodi, ratiga zozo mada, rekeso magaradia madea, ai koroko magade, rekeso koradia gabadaya, ai karamagabagasole dia tataya, rekeso magadia madosa, ai koroko magade, reteke sokoradia madaya, radiko somadaya batea, rekinga sorodia madaya. Baba wa rehema, Yesu wa neema, nami e Baba na miliki atawala hilo eneo, hilo eneo, hilo eneo. Aya omba, aya omba, aya omba, aya omba, naziangusha hizo falme, hizo falme, hizo madhabahu, hizo madhabahu, naziangusha, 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 na miliki, na miliki juu ya anga, juu ya ardhi, juu ya anga, juu ya ardhi, juu ya anga, juu ya ardhi, na miliki kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapeke sosobada, radika magagabataya, rediko zaragabagabatea, rapeke soradia mataya, rediga gazozogo bagabataya. Yesu wa rehema, Yesu wa neema, Yesu wa rehema, Yesu wa neema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Aya, miliki, miliki, miliki eneo lako la wito, miliki fedha, miliki mali.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu aliye hai. Koraka magabagabataya rekegesosobalabataya rika magagabagosolobataya. Omba, omba ili umiliki ndoa, uanza kuomba ili umiliki ndoa, umiliki mme, umiliki mke. Lazima uombe, lazima uombe, lazima upambane, upambane. Mwana wa Mungu, pambana, pigana, pambana, pigana. Wanefili, Wanefili, Wayebusi, Wayebusi, Waanaki, Waanaki, Waamori, Waamori, wapige, wapige, wapige. Aya omba, aya omba, aya omba, usinyamaze, usinyamaze, usikae kimya, usikae kimya, katika jina la Yesu aliye hai. Aya omba, aya omba, aya omba, aya omba. Rapekegesosoblaya maretegesosobataya. Aya omba, nisikie ukiomba, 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 nisikie ukiomba. Aya, miliki, tawala, miliki, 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 tawala, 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 tawala. Rapeke somaradia ngamata radegegegebagata riko magabataya. Enyi wachawi, enyi waganga, mnapigwa, mnapigwa. Achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo furemu, hilo anga, hiyo ardhi, hilo eneo. Enyi wachawi wa baharini, wa baharini, misituni, mahali mulipo, iachilie hiyo kazi, achilia hiyo ofisi, achilia hicho cheo. Aya, nakupiga, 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 ewe mchawi, ewe mganga, enyi mizimu, enyi mizimu, mnapigwa, mnapigwa, mnapigwa. Aya, achia, aya, achia, aya, achia hiyo ardhi, hilo anga, liachie, liachie, na miliki hilo anga, hilo anga, hiyo ardhi, hiyo ardhi, hiyo ardhi, hiyo biashara, hiyo biashara, huo mfumo wa biashara, hilo eneo na miliki mfumo wa kiroho, hilo eneo na miliki kwa damu ya Yesu. Aya omba, aya omba, aya omba, miliki, tawala, miliki, tawala hilo eneo, hilo eneo, hilo eneo, hilo eneo, usinyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo Bwana. Raparakamadaya masataya. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Rabeke sokoradia mataya sota. Rabeke soradia mamadaya masotaya. Rakaraka maketelele soria daya. Makeke sokaradia madaya sotaya. Endelea kuomba. Raka masote labi. Radia mazoko ragamatea madaya. Rabe soko ragamagereke na radia nataya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapeke soka radia nadosa. Rabaka kasoko radia madea sotaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabika soko ragagaga makasoro dia mataya. Reke soko radia madia sotea. Raboko saradia madosa keta. Karabagaga soko redia gadola matia sotaya. Mela dia soka radia madosa. Redika zogaraka mamageso koladia madaya. Mera kamaka soko radia madosa. Rediko samaradia madose ledia dasaya. Riaba kaka soko ragabara makente redia sodaya. Ndiyo Bwana, ndiyo Kristo, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana. Rapa soko rabagaso mataya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.